Backstage mabu, zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video, bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri, wewe unasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndo akaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage, hakuna nyama hata moja, na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na mabumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi na ni mwendelezo.
Ndio kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform, lakini wewe ulipost ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale,
Hawajui mziki. Sasa nikwambie mfano, wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa tu. Ikaja yogurt, ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa. Mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia. Tusisifie ujinga, kama unataka mziki uko tusifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa kafanya bonge moja ya show 2 days, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi Mburahati? Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha wewe ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walivyokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna work done iko to zero. Hakuna alichokifanya, kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu? Nauliza waandishi.
labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa.
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusio wanafiki katika ile clip, saa ngapi mmemsikia anaimba yeye? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki, na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga niokote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawablock. Ablock yeye mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha wamependezwa sana.
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Ina maana na yule mtu mwenye IQ kubwa.
Hapana wewe, IQ kubwa hapa. Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom ile. Nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
ukumuona Hakimi akitikisa kichwa
Asa kutikisa kichwa sio mimi natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka ndo natikisa kichwa. Nitatikisa kichwa. Yeye nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule. Naomba siku moja tukutane naye stage moja aone nitakavyomnyosha. Vocal hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 18 umeposti Jumatano ya leo.
Ndio.
Dina Johari Rotana pale.
Kabla ya Harmonize jana.
Kuna dina only invitees. Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya. Kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Lete kijishaoshaua pale unatia ndani. Unatoka Januari.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu, mnakaa mnazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stand Back yule?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stanback la kumnyosha yule nani Juma Lokole. Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Uheshimu pesa zangu, hata kuheshimu utu wangu nashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefukwa kuona mwanaume jasho linamtoka.